Katika mji unaoitwa Tone, aliishi mfanyabiashara mmoja mashuhuri, alikuwa anaitwa Bwana Mselemu. Huyo alikuwa ni tajiri aliyeheshimika sana. Alikuwa na magari ya kifahari, nyumba kubwa za ghorofa, biashara za maduka makubwa na wafanyakazi zaidi ya 50. Watu walimuita mtu aliyebarikiwa, yaani kila mtu alikuwa anamuheshimu, lakini wengi kwa upande wa pili wa maisha yake walikuwa ni kule nyumbani. Sasa mke wake alikuwa anaitwa Amina. Alikuwa ni msichana wa kawaida sana kutoka kijijini. Alimpenda kwa dhati na aliolewa naye akiwa bado binti mdogo sana. Alikuwa na miaka 14 tu. Alimpenda sana Mselemu, sio kwa sababu ya pesa, bali kwa sababu ya moyo tu. Alimpenda na kumheshimu kama mume wake. Lakini furaha yake haikudumu. Jinsi maisha yalivyokuwa yakiendelea, na mzee Mselemu naye alikuwa akibadilika. Alianza kubadilika mara tu alipoona mke wake ameshika ujauzito. Alionekana ni mtu wa hasira hasira, alikuwa ni mtu wa maamuzi ya ghafla ghafla tu. Usiku wa manane saa nyingine anamwamsha azungumze naye, na alianza kumwona Amina kama mzigo tu. Yaani ili mradi tu, yani kutokana na utajiri wake, basi Amina hakuwa na furaha tena. Furaha yake ilitoweka kama vile barafu unavyoiweka katika kikaango. Basi siku moja Amina alimwambia kuwa mimi ni mjamzito wa miezi 2. Mzee Mselemu wala hakufurahi, aliguna tu. Yaani aliguna tu na kusema, yaani huyo mtoto ni wa nani? Ah, akashangaa. Amina kama vile ni kisu cha moto kimepita kwenye moyo wake. Akashangaa. Yule baba akasema huyo mtoto mimi simtaki. Amina alisikitika sana. Alilia, akasema mimi huyu mtoto siku nilikompata zaidi ya kwako. Inakuwaje leo niulize mimi si mke wako? Basi kadri miezi ilivyokuwa inapita, Mselemu alizidi kuwa mkali. Aliweka masharti magumu Amina asitoke nje, yaani asiongee na wafanyakazi na asitembee kokote kule na asiongee na familia yake. Kwa miezi 7 Amina alikuwa akiishi kama mfungwa ndani ya kasri lake mwenyewe. Alimfunga sana. Basi aliendelea na mateso yale. Siku moja alikuta nguo zake zimetupwa nje. Mselemu alitazama mimba yake kwa chuki sana na kusema mbele ya mlinzi wa mlango pale. Akasema tena mbele ya wafanyakazi wengine pia. Akamwambia ondoka, haya beba nguo zako, viroba viroba vyako vyote, ondoka hapa. Nenda na mzigo wako, mtoto wako haramu huyo wa tumboni huko. Mmejaa laana tu hapa. Nenda na kinani chako, kipaka chako. Amemtukana sana. Amina alilia. Basi Amina akiwa na tumbo kubwa la mimba, hapo anakaribia hata kujifungua. Alitembea kwa miguu taratibu, anapita magari, anapita kwenye majani, anatembea. Hana hata hela ya kusema atapanda gari la abiria. Basi akaenda aliketi sehemu kwenye benchi la chuma hivi. Mvua ilikuwa ikimnyeshea, machozi yalikuwa yakimmiminika, hakukuwa na hata wa kumsaidia. Aliamua kurudi kijijini kwao Kidongo Chekundu, kule alikozaliwa. Basi alitembea kwa mguu kwa muda mrefu sana. Alitembea huku mvua inaendelea kumnyeshea na tumbo lake kubwa akikaribia kujifungua. Huku analia njia nzima. Alijuta sana, lakini akifikiria ni nini kilichopelekea mume wake kubadilika vile, ni wapi amekosea na kwa nini asimwambie makosa yake, pengine angejirekebisha. Hakuwa na majibu ya maswali yale aliyokuwa akijiuliza. Basi safari yake ilikuwa ya mateso sana. Alifukuzwa na kuondoka kutokana na manyanyaso yale. Alilala sakafuni kwenye kituo kimoja hivi akiwa na njaa Alifika kijijini usiku wa manane akipigwa na upepo mkali wa vuli na baridi kali, lakini hakujali. Yeye alichokuwa anajua ni kwamba narudi nyumbani. Yote hayo aliyavumilia tu. Basi Amina alipokelewa kwa upendo sana na mama yake mzee. Mama yake alikuwa tayari ameshakuwa mzee. Basi walimsaidia kwa kila hali kadri walivyoweza. Kila ambalo alikuwa anahitaji, ikiwa ni chakula, ikiwa ni jambo lolote, basi walikuwa wanajitahidi sana kumsaidia katika kipindi kile cha ujauzito. Lakini hali ya kifedha haikuwa nzuri kwao. Basi waliishi naye kwenye kibanda chao kidogo cha udongo. Walikula mihogo pamoja na uji, na walikuwa na blanketi moja tu la kujifunika usiku. Maisha yao hayakuwa mazuri sana, lakini yalijaa upendo. Usiku mmoja wa mvua kubwa, Amina alianza kupata uchungu wa kujifungua na hakukuwa na gari ya kumpeleka hospitali. Walimpeleka kwa mkunga wa kijiji aliyekuwa ana jicho moja tu. Kwa maumivu na kilio, basi Amina aliweza kusaidiwa na yule mkunga, ambapo alijifungua mtoto wa kiume. Sasa mtoto huyo alipolia kwa mara ya kwanza, mkunga alisema kwa sauti ya unyonge sana. Akasema, mtoto huyu anaonekana atakuwa mtu wa tofauti sana. Mungu aendelee kumweka huyu mtoto. Mungu kamleta kama ujumbe tu. Amina alimpa jina la Nasoro, yaani maana yake aliyebaki. Baada ya yote ndiye aliyebakia, yaani ndio aliyebaki naye, kakosa yote, kabaki na mtoto. Basi Nasoro alikuwa bila baba. Alilelewa na Amina pamoja na ndugu wengine wa Amina, yaani bibi. Basi Amina alimfundisha maadili na adabu na huruma. Alikuwa akimfundisha siku zote awe ni mwingi wa huruma. Watu walikuwa wanamwangalia kwa jicho la tofauti sana mtoto yule. Mama yake mara nyingi alikuwa akimwambia usiwe mwepesi kukasirika, na hata kama mtu amekudhulumu chochote, wala usimkasirikie. Siku zote jifunze kutenda mema. Basi wakati Nasoro akiwa na miaka 9, Amina alipata malaria kali. Hakukuwa na pesa tena ya kumpeleka hospitali, hivyo akawa amelala tu sakafuni akitetemeka. Nasoro aliangalia, alitembea na kukimbia kwa miguu hadi kituo cha afya akiwa anapiga kelele. Akawa anasema, msaidieni mama yangu jamani, msaidieni mama yangu tafadhali. Basi wale kule kwenye kituo cha afya walipofika ilikuwa tayari kuchelewa. Basi walipofika pale walikuwa wamechelewa. Amina alishafariki. Lakini kabla hajakata roho, wakati ndo wamefika pale anakaribia kukata roho, akamwambia mwanae, usimchukie hata yule aliyenifukuza. Upendo hushinda kila chuki na tamaa, na kamwe usije ukapata aibu kwa jinsi ukaona aibu kwa jinsi ulivyozaliwa. Wewe ni zawadi yangu. Wewe chukulia kila kitu ni sawa. Basi Nasoro alilia sana, alishika kaburi la mama yake. Alilia, lakini hakuwa na jinsi. Nasoro aliendelea kusoma kwa msaada wa watu waliomsaidia mbalimbali pamoja na bibi yake. Alianzishwa darasa la kwanza hadi alipewa ufadhili. Alisoma kwa bidii sana mtoto yule. Alijitahidi kufaulu kila mara. Alipendwa na walimu na wanafunzi wenzake kwa jinsi alivyo na bidii. Ikafika mahali akapewa ufadhili wa kwenda kusomeshwa tena bure. Basi alisoma sayansi ya kompyuta, akavuka programu mbalimbali, yaani alisoma mpaka chuo kikuu. Basi baada ya kusoma mpaka chuo kikuu, ilifika mahali akapata kazi, tena kazi nzuri sana.
Na baada ya kupata hiyo, akaanzisha programu yake mwenyewe, programu yake ambayo ilikuwa inahusiana na masuala ya kompyuta. Programu hiyo ilikuwa haraka sana na ilisaidia watu wa kawaida kuendelea na kupata mambo mbalimbali yanayohusu mambo ya benki. Kampuni ya kimataifa ilimnunulia wazo hilo kwa dola milioni 10. Basi kuanzia hapo ikawa ni mwanzo wa yeye kuanza kuwa tajiri. Lakini moyo wake haukubadilika. Alijenga hospitali kijijini kwao, alianzisha shule ya wasichana na ya wavulana, na kila mwaka aliadhimisha siku ya kifo cha mama yake kwa msaada ambao alikuwa anautoa. Basi baada ya hapo Nasoro siku moja sasa aliamua ngoja nirudi kule kijijini nilikozaliwa, kijiji cha Tone. Yeye hakuona sababu ya kwenda na msafara wake na walinzi mbalimbali. Alichokifanya, alivaa mavazi yake ya kawaida tu, halafu akaenda. Alipoenda kule, akafika mahali akashuka, akawa anatembea kwa mguu huku akiangalia mazingira mbalimbali. Akawa anashangaa, kumebadilika, anaona hili na lile, huku anatembea kwa mguu, anapita mle kijijini. Basi katika kupita-pita kwake, ilifika mahali akapita kwenye jalala hivi la takataka ambalo watu walikuwa wanaenda wanatupa humo matakataka. Basi katika lile jalala alimkuta mzee mchafu, mwembamba, mwenye sura ya kukata tamaa, manywele sasa. Basi alikuwa kama vile amechoka, kama anaumwa. Alipomkaribia sasa, alimwangalia vizuri, lakini anaona mbona sura hii kama vile inakuja kuja, kama sielewi, lakini kama naielewa. Yaani akawa bado ana mashaka. Basi alimsogelea baba yule, akazungumza naye, akaanza kwa kumsalimia. Baba yule alimuitikia. Alipomwangalia vyema, akaona mbona kama anafanana na mimi. Basi lakini hakujali, akamsaidia, akamhurumia, akamsaidia kumtoa pale. Alimpeleka mahali, akamwogesha vizuri, akamvalisha nguo nzuri, akahakikisha anapata chakula kizuri. Akaondokana na ule udhaifu alionao. Alimchukua mzee yule akampeleka hospitali, akalipa gharama zote ambazo zilikuwa zinahitajika. Alimuuliza mzee yule, ni kwa nini ulikuwa unaishi pale jalalani? Je, hauna ndugu? Ndipo mzee yule alimweleza ukweli wote ya jinsi ambavyo alikuwa akiishi akiwa tajiri, na jinsi alivyomfukuza mke wake akiwa mjamzito, na jinsi ambavyo yote yaliyomtokea mpaka kufika mahali akafilisiwa na kila kitu na watumishi wote nao wakaondoka na kubaki yeye akiwa na maisha mabaya. Kwa hiyo baada ya kumsimulia kila kitu na kumuuliza huyo mke wako alikuwa anaitwa nani na nini, ilifika mahali yule mtoto, yani Nasoro sasa, akatambua kwamba kumbe huyu ni baba yangu. Basi akasema, mimi baba, mimi ni mwanao. Wewe hunijui jina langu, lakini mimi ninalijua la kwako. Basi yule baba alilia, alilia na kujuta sana. Akashangaa, kwa nini nilifanya vile? Alijuta. Basi Mselemu alimwangalia kijana huyu aliyekuwa amevaa suti nadhifu, macho yake yenye utu, na kumuuliza kwa sauti dhaifu, umeniwekea chakula, lakini mimi si mtu muhimu sana. Mimi ni mtu ambaye si stahili haya yote. Lakini bado Nasoro akasema, wala usijali, mimi sio mtu wa chuki na wala si mtu wa kulipa kisasi. Haya ninayatenda kwa moyo wa kupenda kabisa. Mwenyezi Mungu ndiye anayeadhibisha kwa haki, yeye ndio anayehukumu kwa haki. Basi yule baba alifika mahali akaomba msamaha, nisamehe, mimi nilikufanya vibaya sana, nilikukataa ukiwa bado mimba, lakini yote haya ni kwa sababu ya ulimwengu hadaa. Lakini Nasoro hakumchukia, Alimchukua basi alimpeleka katika nyumba ya matunzo ya wazee. Kuna nyumba ambazo wazee, yani watu ambao wamezeeka, huwa wanapelekwa pale. Kuna watumishi mbalimbali, kwa hivyo huwa wanatunzwa, wanaangaliwa, wanafuliwa nguo, wanapewa vyakula, wanafundishwa na wanapewa starehe zote. Kwa hivyo akawa akampeleka kwenye kituo hicho, yani nyumba hiyo ya matunzo ya wazee, na akawa anaenda kumtembelea mara kwa mara. Basi katika kongamano moja la kimataifa sasa, Nasoro alipokea tuzo. Alipokea tuzo kama mtetezi wa haki za huruma barani Afrika. Alisimama jukwaani na machozi yakiwa yanamtoka na kusema, "Mafanikio haya si yangu, ni ya mama yangu. Mama yangu ambaye alikufa akiwa hana hata blanketi. Alinizaa mimi katika hali ya uchungu na umaskini mkubwa, tena katika hali ya mahangaiko sana. Ni mama ambaye ni shujaa na mwenye huruma. Ni ushindi wa mwanaye walionitendea vyema ambao ulinifanya mimi nikasimama hivi. Mama huruma yake ilimfanya akanifundisha kutokuchukia hata wale wanaodhulumu, wanaonidhulumu." Basi aliongea mengi na umati wa watu ulihuzunika na hatimaye ukampigia makofi. Hakuna hata mmoja ambaye alikaa chini kwa huzuni. Wote walimsifu kwa moyo wake mwema. Basi ujumbe ambao tunaupata sasa kupitia hadithi hii ni kwamba mateso yanaweza kuzalisha dhahabu na huruma si kizazi kikuu zaidi kwa wale waliotufanyia mabaya. Ni bora kulipa mema kuliko kulipa mabaya. Basi asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.